Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika game ya Bongo Flava kwa sasa hivi. Kuna ngoma kama mbili hivi ambazo zimetoka back to back, yani moja imetoka baada ya nyingine kutoka. So nazungumzia ngoma ambayo ni ya ANJELA wa Konde Gang, ambapo ANJELA bwana, siku tatu zilizopita alitoa ngoma inayofahamika kwa jina la Nobody. Ngoma hiyo imepokelewa vizuri sana na imekuwa ni habari ya mjini, tunaweza kusema hivyo, na pia vile vile on the spot ikafikisha views 1,100,400 ndani ya siku moja, na pia vile vile sasa hivi iko vizuri, iko namba 3 on trending kwa upande wa music, iko namba 2 on trending in general, na ikiwa na views zaidi ya 1,900,000 ikiwa ina siku tatu. Sasa Rayvanny naye akaja akatoa ngoma na Innoss'B, ngoma inafahamika kwa jina la Kelebe, ngoma iko namba 2 on trending kwa upande wa music na iko namba 1 on trending in general. Na ngoma hiyo bwana ni ya RayVanny amefanya na Innoss'B ikiwa na siku mbili, sasa hivi ina takriban ya views 1,300,000. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Sasa ngoma hizi mbili watu zimekuwa talk of the town, yani watu wengi sana wamekuwa wakizizungumzia kutokana na the way zinavyochuana katika streaming platform pamoja na social platforms tofauti tofauti. So kitu ambacho kimehappen bwana, watu wengi sana wamekuwa wakisema kwamba ngoma ya Rayvanny ni mbovu. Ngoma ya Rayvanny ni mbovu na ngoma ya ANJELA iko on the spot, yani iko vizuri. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba hii yote hii imetokana na ye mwenyewe Rayvanny amekuja aliweka posti ambayo alikuwa amesema kwamba kama vile amedondosha dongo upande wa pili wa Konde Music Worldwide, ambapo ndipo msanii ANJELA alipotoka na ngoma yake hiyo mpya kabisa. So Rayvanny ameandika kwamba raha ya mtihani asaishe mwalimu sio mwanafunzi mwenyewe vichakani, eti mia ya mia, kumbe hata mtihani hawajafanya. Number one for music, number one for all YouTube videos. Akaweka pale hashtag chui, ushauri wa bure, heshimu YouTube account zetu, heshimu YouTube account zetu, it's money, sifa zina mwisho. Akaweka hashtag chui number 1. So hiki kitu ambacho ameandika hapa Rayvanny bwana, watu wakahisi kama vile alikuwa anadondosha dongo kwa upande wa ANJELA, kwa sababu ANJELA yeye ngoma yake haijafika number 1 on trending, lakini still inakimbiza kwa views na imekuwa na mapokezi makubwa sana, tofauti na wimbo wake ambao watu wengi sana wanaukandia na yeye, lakini still yeye yuko number 1 on trending. Sasa hiki ni kitu ambacho watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao, na kuna mpaka video ya jamaa mmoja hivi mkereketwa amesema kabisa kwamba ukweli kwamba yeye Rayvanny hapaswi kabisa kushindana na Harmonize. Hiyo ni moja, and then pili akasema kwamba Rayvanny pia hapaswi kabisa kushindana na ANJELA kwa sababu ANJELA pia amempiga gap kiujumla, japokuwa Rayvanny ametangulia na ana lebo na vitu vingine kama hivyo, na amesisitiza kusema kwamba Rayvanny anatembelea upepo wa WCB. Kwa hiyo iwapo kama Rayvanny hayuko WCB angekuwa hajulikani, hakuna mtu ambaye angekuwa anamfuatilia, lakini kwa vile yuko WCB, kwa hiyo wale WCB supporters ndio wanaompa backup Rayvanny. So kwa upande wa hiki kitu ambacho kwanza alichoandika Rayvanny, nataka nikuelezee nini hasa kime happen, and then nitakuelezea pia kuhusiana na hizo comment za watu kuhusiana na kumshusha Rayvanny na kumwambia kwamba ashindane na Ibra, sio ANJELA wala Harmonize. So huyu hapa Jenny amesema kwamba sasa anashindana na ANJELA, si ajipe heshima kidogo? Ameuliza hivyo kwa sababu kitu ambacho amekifanya Rayvanny ni kama vile alikuwa anachuana na ANJELA. Udaku Trending amesema kwamba atulie huko, anashindwa na ANJELA mtoto wa juzi. Mavocha Classic amesema kwamba lakini bado ANJELA anaonekana yuko poa, kozi hiyo ya Tambi ni kolabo, ANJELA yuko peke yake tu, na kwa hiyo asijisifu sana. Heshima ya ANJELA ipo pale pale kwa kuwa alishirikishwa, hajashirikishwa na mtu. Huyu hapa anaitwa Juma Almasi amesema kwamba Rayvanny kapayuka kaingia kwenye 18 za Konde Gang, na ukome usipime tena kutoa ngoma siku moja na wasanii wa Harmonize. Konde Gang ni joto la jiji, nyie tumewapotezea na kiki zenu za uongo. Jenia Kaludi amesema kwamba amepaniki jamani. Rehema Kelebe bana Alafu akasema kwamba ngoma yake hatuisikii popote. Anyway, hasikiki kiujumla popote pale. Shaka MP amesema kwamba hawana jambo hao, tunawadai video ya show ya Zuchu Da Live. So ni kwamba inasemekana kwamba Zuchu pia huko amefanya vitu vyeusi Da Live, hivyo basi watu wanataka waone video ya ile show kwa sababu ni kitu kimetokea ambacho kidogo hakijakuwa on point. Huyo hapo Michambo Original amesema kwamba bwana kapata tabu sana kufika views milioni 1. So kuna mtu hapa anaitwa Mazengo ameweka comment ndefu kidogo ambayo inasomeka kwamba WCB na Mange Kimambi mlisemaga hakuna anayeweza kuchokonoa YouTube kipindi kile. Harmonize analalamikia views wake wa attitude. Wanashuka, mlisema sana. Konde Boy akaona fresh, kazi ziendelee. Sasa hivi Konde wameanza kupiga maviews na wao pia WCB mmeanza kulia na nyinyi mara o views mnaichokonoa YouTube wakati si nyie ndio mlisema kwamba mlikuwa mkiona raha sana tunavyolalamika. So akaendelea huyu jamaa kwa kusema kwamba kwa hiyo Konde Gang na WCB tulishakubaliana tokea siku ile kuwa hakuna mwenye uwezo wa kuchokonoa YouTube. Yani kaa kimya, kazi ziendelee kama Mama Samia anavyosema. Kwa hivyo basi Rayvanny na tambi zako kichwani umegalagazwa na katoto kadogo kajuzi juzi tu ako ka Anjella. Sasa kama ndo hivyo utamweza Ibra kweli? Ameuliza hivyo. So ni kama vile sasa hivi heshima ya Rayvanny imeshuka to the maximum, kiasi kwamba kila mtu amekuwa akimkandia na kumpondea, hususan baada ya yeye kuanza kujisifia baada ya ngoma yake kuwa number 1 on trending, lakini still Anjella yuko number 2, lakini bado anakimbiza kwa upande wa views. Na ukizingatia vile vile ni kwamba Rayvanny ameshirikiana na msanii mkubwa tu ambaye amesha kufanya kazi mpaka na Diamond Platnumz, namzungumzia Innoss'B kutokea pande za Kongo. Kwa kutoka bado amepata hiyo backup nzima na cloud nzima ya kufanya international collaboration, lakini bado ngoma yake haijafanya vizuri ukilinganisha na ngoma ya Anjella wa Konde Gang ambayo yeye amefanya peke yake. So watu wengi sana wameliona hilo. Huyu jamaa yeye akaamua achukue nafasi hiyo na kuanza kubasti maneno yafuatayo. Hebu msikilize hapa.
Wewe ni mtu wa kukaa unalalamikia views wa Anjella, rafiki yangu. Umefeli na maana unamshindwa mpaka na Anjella unamshindwa. Alafu unajiita CEO, eti CEO next nini sijui. Hivyo unaweza ukawa CEO ndugu yangu. Wewe hujawahi kumtoa msanii yoyote, hujawahi kufanya mtu yoyote kuwa star Tanzania kupitia wewe. Alafu unataka kujiona star ndugu yangu, unataka kushindana na kina Konde, unataka wewe shindana na Ibra, ushaambiwa shindana na Ibra. Maana hata wewe Anjella tena inaonekana utakuwa umwezi tu. Ibra ndo bato yako baba. Ibra ndio bato yako. Huyo Anjella katoka juzi tunaonekana utakuwa mwezi, alafu unajiita CEO. Maana ya CEO kwanza natakiwa lazima kuna watu ambao umeshawasimamia, watu wameshatoboa kupitia wewe, watu waliokuzunguka wote wanakuwa mastaa kupitia wewe. Unavyoona hujawahi kumtoa mtu babu. Hujawahi kumfanya mtu yote kuwa star. Umeshaelewa, unaenda kushindana na watu ambao wanaweza kuwafanya watu kuwa mastaa. Anaweza kufanya hata wewe mwenyewe uwe star kwa sababu bado wewe ni underground. Na ujui tu nyota unatembelea ni ya WCB ndugu yangu, hakuna mtu anakutaka, una nyota, upendezi, ufanani mzee. Mimi tu.
So yeah, hicho ndo kitu ambacho huyu jamaa alikuwa anazungumza, na hiyo ni moja kati ya clip ambazo zimesambaa sana siku ya leo katika maeneo tofauti tofauti. So watu wamekuja kuweka pia maoni yao kuhusiana na hiyo situation ambayo ilikuwa inaendelea. Ngoja nikusomee kama comment tatu hivi then tuendelee na mambo mengine. Huyu hapa anaitwa Esther Manuo amesema kwamba wewe nimependa bure huyu kaka alichosema, maneno yako on point. Huyu mwingine anaitwa Miss Mobeto amesema kwamba ila ukweli ni kwamba Konde Gang wanawaumiza sana vichwa WCB. Huyu hapa anaitwa Salad Yasin amesema kwamba da, hii michano ya waziwazi hakuna mafumbo. So hizo ni baadhi ya maoni ya watu ambao wamelifuatilia hili swala kiukaribu zaidi. Na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.